Naitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa huduma ya Fresh Spring Fellowship, almaarufu kama Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Dhumuni langu ni kukukaribisha mtazamaji wangu pamoja na Watanzania wote katika mkesha mkubwa ambao utafanyika tarehe 26 mwezi huu wa kwanza pale viwanja vya Kijitonyama. Katika mkesha huu utakaofanyika pale Kijitonyama, utaanza saa 12 ya jioni mpaka saa 12 ya alfajiri. Na katika mkesha wetu tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa mkoa wetu, ndugu Albert Chalamila, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengi wakubwa wa Injili katika taifa hili pamoja na wachungaji na maaskofu mbalimbali ambao watatuunga mkono katika ibada hii ya shukrani ambayo tunakwenda kumshukuru Mungu pale. Tutakuwa na makwaya mengi sana. Mojawapo wa watu ambao tutakuwa nao ni pamoja na ndugu yetu Cosmas Chidumule atahudumu pale,
Zote tunaimba sie.
mwimbaji Enoki ambaye pia atahudumu pale, na waimbaji wengine wengi ambao kimsingi siwezi kuwataja hapa wote, lakini ukitembelea kwenye matangazo yetu ya Instagram pamoja na redio unaweza ukajua ni idadi kubwa kabisa ya waimbaji wakubwa ambao wamebarikiwa vipawa na Mwenyezi Mungu ambao tutakuwa nao, ikiwa ni pamoja na makwaya yetu takribani 10. Kesha huu ukiwa na lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili makubwa. La kwanza ni kushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na kuliombea taifa letu, ikiwa ni pamoja na kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi sote tunafahamu ya kwamba kwa mkono wa Mwenyezi Mungu mama huyu aliipokea nchi katika mazingira ambayo ni magumu, lakini hata sasa ameweza kuibeba nchi hii na kusababisha matokeo makubwa sana mpaka sasa hivi na amani na utulivu ambao taifa letu limekuwa nayo. Sababu ya pili ya shukrani yetu ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo anakwenda kuyafanya katika mwaka 2024. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa dini zote, madhehebu yote na watu wote ambao wenye mapenzi mema na taifa letu, kwa ajili tu ya ustawi wa taifa letu. Tuende mbele za Mungu. Yako mambo mengi ambayo yametokea hapa nchini na yanaendelea kutokea, maafa ya mafuriko, magonjwa na milipuko ya maradhi mbalimbali, lakini Mungu anaendelea kutusaidia kwa kutulinda, kutuongoza na kutuokoa na maafa yote, na kunyosha mkono wake kutusaidia katika mambo mengi magumu ambayo yameshindikana kwa namna ya kawaida, lakini anatunyoshea mkono wake. Ni lazima tusimame kama kanisa Tanzania tukimshukuru Mungu kwa ajili ya yale anayotufanyia, lakini kumuomba atuokoe na kutuepusha kama kuna mahali ambapo tumekosea na ndio sababu ya maafa yote ambayo yanayotokea, basi atunyoshe mkono wake. Mwaka huu uwe ni mwaka ambao una usalama, mwaka ambao una amani na utulivu, mwaka ambao Watanzania watakuwa na afya njema, ili kwamba katika ustawi wa taifa letu ambao tunategemea nguvu kazi, basi kila mmoja aweze kuzalisha kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia kwa ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote wa dini zote na makabila yote. Wewe fika katika mkesha huo, na mkesha huo unaitwa ni mkesha wa kufichua mambo ambayo yaliyojificha sirini, ambayo yanasababisha maafa. Mungu atanyosha mkono wake, wagonjwa watapona, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, wenye matatizo mbalimbali Mungu atawanyoshea mkono wake na maajabu makubwa yatatendeka. Tunawakaribisha wote na Mwenyezi Mungu awabariki sana.